Kutoka 23 29 mpaka 31. Kutoka 23 29 mpaka 31. Lakini sitawafukuza kwa mara moja, kwa sababu nchi itabaki ukiwa na wanyama wa pori watakuwa wengi mno kwako. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako mpaka uwe umeongezeka kiasi cha kutosha kuimiliki nchi. Nitaweka mipaka ya nchi yako kuanzia bahari ya Shamu hadi bahari ya Wafilisti, na kuanzia jangwa hii mto Efrati nitawatia watu wanaoishi katika nchi hizo mikononi mwako, nawe utawafukuza watoke mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Rudi mstari wa 30. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako mpaka uwe umeongezeka kiasi cha kutosha. Mpaka uwe umeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anataka akupatie restaurant, lakini lazima mwanzo umanage ka hoteli kadogo, kwa sababu akikupa kwa jumla pamoja, uwe na wafanyikazi 15 na hujakuwa na wafanyikazi watatu, ukajifunza kuweka manager, ukajifunza mmoja aletee mwingine, alete report, na huyo naye alete report, then wakikuja wote utajaribu kwa manage wote, na badala ile kazi iwe na faida kwako itakuua. Bwana Yesu asifiwe. Why? Nimeona watu walio na wafanyikazi but they do not believe them. They believe their brain. And now when you try to do everything in life, you fail. That is why Biblia inasema, ngojeni niwaambie wapendwa, your brain, your man, your power, your strength is limited. There is a level, na ukifanya kazi upite hapo, nguvu zitaisha. Alafu we mwenyewe utaweza. But now when you begin to grow, you need another brain. Why? Kwa sababu hakuna ufalme, hakuna biashara ilijengwa na akili moja. So they came together to help you with their brain to build your kingdom. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana anasema nitawapea hiyo injini yenu, yani completely nimekusudia ni yenu, lakini siwezi wapea sasa kwa sababu uwezo wenu ni mdogo, hamjaongezeka until kiwango cha, na sasa nikiwapa, adui atateka advantage, sehemu zenu zitaingia wanyama, nao wanyama wataanza kuwasumbua. So mnapowaona, hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh. You know, those people you are thinking ya kwamba ni walevi, ni waimbaji wazuri sana wa praise, wengine ni manabii smart sana. But now for God to give us those people, we need to mature enough. Hata kuna wachawi leo Bwana hawezi kuwaleta. Ninajua mimi kuna mtu akikuja hapa na ashuhudie vile alikuwa anachukua waume wa watu na vile alitumia midawa akawachukua wamama, wakiwaona na amesimama na mzee wao wanaweza teta. Basi kwamba ni mubaya, ameacha, lakini sasa ndio hawajakuwa hicho kiwango cha kuando watu wenye matatizo ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So nawaomba wapendwa, It is your responsibility to grow you yourself. Wewe kujikuza ni hiyo ni jukumu yako. Hiyo ni jukumu yako, kwa sababu in this kingdom we do not do cuts. Cuts. Tunaangalia umefika wapi. Test ya haya mambo ya imani ni the way you handle things in life. We can stand and say, huyo mama amekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama amekomaa. The way you are growing and you are maintaining worship, the way you are growing and you are maintaining discipline in the kingdom, then we can say you are mature enough to be lifted. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Munanishika wapendwa? Munanishika? We need to understand this. This is sio jambo ya kwamba watu wakufanya, ni wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe. And the first thing ya kudili nayo when you are dealing with growth in the kingdom, it is you need to deal with your mind. You need to deal with your mind. Kwa sababu some of mambo mengi ambayo umepitia na vile umelelewa imekuprogram katika certain dimension. Bwana Yesu asifiwe. Imekuweka katika laini fulani. Ndio naona hata wale watu waliokokea kwa dini wakafunzwa kuomba na njia fulani, and then wakaambiwa Roho Mtakatifu huwa ni watu wanajifanya, and then wakafidiwa with all that information. Ni ngumu leo kuwaombea wajazwe Roho, kwa sababu waliprogramiwa na akili fulani. Wanasema hicho ni kipawa, na kuna wale watu wanapewa na kuna mimi sikupewa. So hata desire ya kutamani Roho Mtakatifu haiko. Na kwa sababu hiyo, huyo mtu ili apokee lazima avute hizo information kwa akili yake, lazima ziondoke zote, ili akienda kwa Bwana aende akitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule mtu mgonjwa leo, haijalishi ni ugonjwa gani, either ni kansa, either ni nini, akitengeneza mind yake awe programmed ya kwamba hii shida niko nayo, madaktari wamesema haiwezekani, lakini Mungu anaweza. Une prepare mind yako, na mind yako inafungua moyo wako kuamini ya kwamba Mungu anaweza, na moyo wako ukiamini Mungu anaweza, then Mungu anapata nafasi ya kulandi ndani yako ili akuondolee huo ugonjwa. But if you are in the spiritual realm, you have that stronghold ya kwamba hii haiwezi pona, then haiwezi pona. Hata tukikuwekelea mikono na miguu, it will never work. Why? Your mind is locked with a stronghold. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini watu wengi hawapokei? Kwa nini watu wengi hawapanuki miaka mpaka miaka? They have challenge of your brain, of their brain. Akili zao, there is a stronghold. Kuna ngome fulani imewafunga. For example, if now, right now, naweza sema Bwana anasema tumtolee, and then katikati ya watu mmoja aseme, pastor ni pesa anataka. Imetengeneza ngome fulani. Hata kama Roho anataka kumubariki, Kuna ngome ametengeneza katika akili yake ya kwamba huyo mtu ni pesa anataka, hata si Mungu, ni njaa ako nayo. Then kuna mtu mwingine atatoa with a lot of excitement ya kwamba the Lord has said it, I will receive it in the name of Jesus. And then atapokea, mwingine atakuwa hapo, because kila mtu ambaye afanyi kile Mungu anasema, ndani yake ana enough reason. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu, hakuna mtu, hakuna mtu. Hata mkisema watu wafunge na akose kufunga, hata tukisema watu watoe na akose kutoa, hata yule mtu anakudharau ana enough reason ya kukudharau, na iko ndani ya akili yake. So the first thing, if you want to grow, you must deal with your mind. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Tunajifunza. Lazima ushughulikie akili yako. Methali 23 mstari wa 7. Kwa maana hebu weka Kiingereza. For as he thinketh in his heart, so is he. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anavyofikiria ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako unafikirianga aje? Bwana Yesu asifiwe. You know, as vile mtu anafikiria, if you sit down somewhere and you think you are useless, people they are saying I'm useless, I cannot do it, that mindset will program you somewhere. So the way you think. So kama kuna kitu ya kwanza ya kufanyia kazi ndani ya maisha yako is the way you think. If you think there is no good people in this planet, then you will never meet with good people. But I know there is a good people. Bwana Yesu asifiwe. So kama unataka kukua katika ufalme, have kingdom mindset. Have this mind that was in Christ Jesus. Yesu alijua watu wote ni wazuri, hata Yudasi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwapenda wote, lakini sio wote walikuwa marafiki zake. Kwa nini unapenda watu wote na wote wasiwe marafiki zako? Kwa sababu rafiki anajua kwako na rafiki atajua siri zako. Lakini watu ukiwapenda sio lazima wajue kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini rafiki, Biblia inasema rafiki anakujua na anajua kila kitu. Hakuna siri hautamwambia. Mwambia hivi, unaniona mimi mfupi? Kwetu watu wote ni warefu, lakini mimi nilipozaliwa kulikuwa na njaa sana. Bwana Yesu asifiwe. So mutaongea siri zote rafiki yako, atajua mambo yako yote. Lakini sio lazima watu unaowapenda wajue mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. So deal your mind. Please, ngoja niwaambie wapendwa, make sure you work. Fanyia akili yako kazi. Watu wengi hata wanachukia watu bure, ni fikira zao zinawaambia si wazuri. Ni fikira zao tu zinawaambia huyo mtu si mzuri. Why? The stronghold. Hebu niwekea hii Wakorintho wa pili kifungu ni cha kwanza mstari wa 4 na wa 5. No. Wakorintho wa pili kifungu ni cha 10 mstari ni wa 4 na wa 5. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Bwana hata kuangusha ngome. Twende.
Tukiangusha mawazo, Bible understand stronghold are the thought. Bwana Yesu asifiwe. Ngome ni mawazo. Hiyo ugonjwa una mawazo huwezi kupona. Ni mawazo yako ndio yanakwambia hivyo. Kwa nini huyu anapokea na huyu anakosa kupokea? Kwa sababu huyu ndani ya mawazo yake kuna ngome tofauti, na ndani ya huyu hizo ngome zimevunjika. Kuna mahali neno la Bwana inaweza landi kwa akili yake ili ikaenda katika spiriti yake. Many people, they have stronghold in their mind, and those stronghold, they are giving them the challenge. They are not making it. Bwana Yesu asifiwe. Kila mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kutii Kristo. Hapo tu ndipo penye matatizo. Unasikia kitu kinakwambia amini watoto wako watasoma, amini watoto wako watasoma. Kuna kuja kitu kingine kinakwambia we, unaona hiyo hali, unaona hiyo hali, unaona hiyo hali. It is vile Elisha alisimama akatabiri akasema, kesho masaa kama haya unga utakuwa rahisi. Kukawa kuna mtu mmoja ana ngome ndani ya akili yake, akasema hata madirisha yakifunguka yote ya mbinguni, hiyo haiwezekani, kwa sababu ana ngome ya kwamba chakula. Carnal mind is a problem. You have carnal minded. Your mind is carnal. You think chakula inaweza toka wapi? You do not, there is no room of faith ya kwamba God can do it. Hiyo nafasi haina, hakuwa nayo. Alikuwa na ngome ya kwamba ili chakula ipatikane lazima mfalme aangize taifa ingine ilete chakula, na ikilete ipangwe vile itasupplywa. Hata kama mfalme ana pesa hawezi angiza chakula na kesho ikakuwa imefika. Ajui ya Mungu ni mengi. Mwambie jirani yako ya Mungu ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Stronghold in our mind zinatufanya tunaro Mungu kwa njia fulani. Atakuja hivi ama akuje hivi ama apite hivi. And that is a problem why inakupea muda kupokea kutoka kwa Bwana. That is why faith looks like it's foolishness. Imani inakaa kana kwamba ni ujinga. Watu wanakuuliza utatoa wapi pesa hizi? Nawaambia ninaamini Mungu. Huyo Mungu atatoa wapi? I have faith in him. Anakuuliza imebaki siku 60, kama wale watu wakati nilikuwa naoa, nilipoeleza watu wa mtu mmoja akaniuliza nina pesa ngapi, nikamwambia sina pesa. Kamuuliza utatoa wapi? Nikamwambia Mungu atalete. Utapataje? Nikamwambia nina imani. Kaniuliza hiyo imani miaka yote haijakuletea kitu, hii hapa ndio italete. Anakaa kana kwamba anaongea kweli, lakini mtu akikuuliza